Kwa kuwa vitendo vya ukatili wa kijinsia vinazidi kushamiri nchini na sheria zipo, je, serikali inatuambia nini kuhusiana na hali hiyo?
Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na wizara nyingine na asasi za kiraia inafanya tathmini ili kubaini iwapo ipo haja ya kuwa na sheria mahususi ya ukatili wa kijinsia au tuboreshe sheria zilizopo. Tathmini hiyo ikikamilika itasaidia serikali kufanya uamuzi sahihi kuhusu swala la kutunga sheria mahususi kwa makosa ya ukatili wa kijinsia au kubadilisha sheria zilizopo. Kuhusu kuendelea kushamiri kwa matendo ya ukatili wa kijinsia, nichukue nafasi hii kuiasa jamii pale inapotokea wahusika watoe taarifa kwenye vyombo vyetu vya usimamizi wa sheria ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha wahalifu hao kwenye mahakama zetu.
Hapa wadau wakaeleza mtazamo wao kuhusu swala hilo, wakisisitizia kuwa linaweza kuleta mwanga katika mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili.
Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali kwa sababu imeonyesha nia, tunatamani kwanza kama wadau tushirikishwe. Najua kumekuwa na sheria mbili zilizotengenezwa. Kulikuwa na kipindi fulani ilitengenezwa sheria ambako serikali wakasema haya makosa yote yako kwenye kanuni ya adhabu. Baadaye tena kuna wadau pamoja na LHRC walitengeneza tunaisema model law ya hiyo sheria ya ukatili wa kijinsia, ambazo tunatamani serikali wakiaccommodate ile itasaidia kuweza kweli kufanya kazi kwenye jamii yetu.
Mimi nina sapoti kwamba bunge lipitishe sheria ya ukatili wa kijinsia peke yake, ili ukatili wa kijinsia unapopelekwa mahakamani moja kwa moja ushughulikiwe wenyewe kama wenyewe.
Mimi naunga mkono Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka hiyo sheria moja, kwa sababu itasaidia haya matukio tunaopambana nayo huku mtaani kuweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana katika mkoa wetu hasa huu wa Shinyanga, ambapo haya matukio mengi yanafanyika sana sana na mengineo huwa yanajificha, mengine hata yatangazwi.
Ikiwa sheria moja inaweza ikasaidia kwa jamii na watu wenye tabia kama hiyo ikakomesha zaidi.
Wakati wa uwasilishaji wa bajeti ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kwa mwaka wa fedha 2024-2025, baadhi ya wabunge walihoji bajeti husika kutoeleza mustakabali wa kukomesha ubakaji na ulawiti, wakishauri watakaobainika kuhasiwa kwa kuchomwa sindano. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.